Na mtazamaji, kikosi cha Jumuiya ya Mashariki East Africa Community Regional Force kinachokamilisha hatua za kuondoka mashariki mwa DRC ama ukipenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kinasema basi kimefanya mpango muhimu ya kuhakikisha kikosi cha muungano wa kimaendeleo na nchi za kusini mwa Afrika SADC kinachotarajiwa kuingia DRC kushika doria unaendeleza ama kinaendeleza majukumu ya kudumisha amani bila hitilafu. Jeshi la KDF la humu nchini ambalo limekuwa miongoni mwa kikosi cha East Africa Community Regional Force tayari kimewasili humu nchini katika ambapo wameweza kupokelewa na mkuu wa majeshi Francis Ogolla katika uwanja wa kimataifa wa JKIA. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipiga kura ya kujiondoa kwa awamu kwa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa ukipenda MONUSCO kutoka DRC. Baraza hilo limeongeza muda wa mamlaka ya MONUSCO kwa mwaka mmoja huku likikabili ama likikubali kuondolewa kwa kikosi hicho kwa awamu tatu. Alice Diana na taarifa zaidi kuhusu kikosi hicho kuondoka DRC.
Mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla amepokea wanajeshi wa KDF waliowasili nchini baada ya kukamilisha operesheni ya kurejesha amani eneo la mashariki ya taifa la Kongo tarehe 8 mwezi huu. Wanajeshi hao walikuwa miongoni mwa wanajeshi kutoka mataifa ya Afrika Mashariki EACRF waliotumwa kurejesha amani katika taifa la DRC. Kwa mujibu wa kamanda wa kikosi cha EACRF Meja Jenerali Alphaxard Kiugu, kundi la mwisho la kikosi cha EACRF kiliondoka DRC Alhamisi ya Disemba 21 mwaka 2023. Akizungumza mjini Goma, Jenerali Kiugu alisema vikosi hivyo vilivyotolewa kutoka Kenya, Uganda, Burundi na Sudan Kusini vilitekeleza jukumu muhimu katika kusitisha mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, hivyo kupunguza vifo vya watu na kuruhusu misaada kutolewa kwa waathirika. Mzozo huo ulisababishwa na kundi la waasi la Machi 23 almaarufu M23 ambalo liliteka maeneo yanayopakana na Rwanda na Uganda, hali iliyofanya wakuu wa nchi za EAC kutoka Kenya, Burundi, Uganda na Sudan Kusini kuidhinisha kupelekwa kwa vikosi vyao nchini DRC Novemba mwaka 2022. Wanajeshi wa Kenya walikuwa wa kwanza kutumwa na kufanikiwa kutuliza hali katika mji wa Goma, mji mkuu wa mkoa wa Mashariki wa Kivu Kaskazini, Novemba mwaka 2022, ambako waasi wa M23 walikuwa wamepenya kwa kiasi kikubwa. Wanajeshi wa Burundi walifuata mwezi Machi mwaka 2023. Vikosi vya Uganda na Sudan navyo vilitoa nchini humo Aprili 2 mwaka 2023. Akizungumza baada ya kuwapokea wanajeshi wa KDF, mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla alisema timu hiyo ilitimiza wajibu wake. Alisema juhudi za amani mashariki mwa DRC zitaendelea kuhakikisha eneo hilo linakuwa imara. Japo vikosi hivyo vilitaka kuendelea na misheni yake, serikali ya DRC iliwataka kuondoka kwa madai kuwa wamefeli kuhakikishia raia wake usalama. Alice Diana, Dira ya Hope TV.